Now, Cooperatives and MSME Development Cabinet Secretary Simon Chelugui has challenged coffee farmers in Embu to unite for the good of the Embu County Coffee Mill Cooperative Society Limited. Speaking when he visited the mill at Kavutiri, Runyenjes constituency in Embu County, Chelugui advised the 24 cooperative societies in the county to support the mill before asking for a waiver of 164 million shillings loan, despite a plea by the local leaders led by Embu Governor Cecily Mbarire to waive the loan. The CS noted that his hands are tied since there are other 14 cooperative societies with a similar loan from Commodities Fund.
The interest of macadamia farmers. I challenge you also to consider the avocado farmers.
Tuliambiwa kila county twende to register a marketing agency, ndio tusikue kwamba yule miller tunampelekea kahawa ndiye ana market na ndiye ananunua.
Tunataka vitu zetu zinakuliwa kwetu na zinaongezewa value kwetu, zikiuzwa zinauziwa kwetu, tunapata dola kutoka nje inakuja huku.
Ile deni ilitupiliwa mbali huko 117 billion iliongezeka polepole kwa miaka karibu 10. Haikuwa 117. Sasa hii yetu kidogo tungependa ishughulikiwe kabla ikuwe mingi.
Tunajua tukilipiwa hii deni ya kahawa na wenye walipora mali ya kahawa yetu, we don't sleep until we know who did it.
The approach we want to take as a Ministry of Cooperative, because we have the responsibility of marketing, is to reform the sector. One, reform.